Ga Power TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachesky Vuruge, mtu fulani hivi kabisa ambaye anaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu. Nafikiri ndio mdada ambaye utakuwa unamuona kwa mara ya kwanza kupitia kamera zetu za Ga Power TV. Behind the camera nipo na Alex Alk The King OG, wanamuitaga hivyo. Leo naishi naye huyu mdada ambaye yupo hapa. Nafikiri kwa namna fulani anaonekana kama ni piskali kwa mtazamo wangu, labda kwa mtazamo wako pia utadondosha comment ya kwako kulingana na kitu ambacho utakiona au kukisikiliza. Habari ya kwako?
Poa.
Salama upo?
Upo.
Nguvu ipo pia?
Ipo.
Mia mia.
Mia mia.
Mara kwanza kabisa unaonekana mbele ya skrini ya kamera zetu, karibu sana, lakini pia ujitambulishe kwa majina, labda watazamaji waweze kukuelewa.
Mi kwa majina naitwa Georgina.
Georgina, jina la wazazi au jina lako kama brand?
Yeah. La wazazi.
La wazazi. Lakini jina la brand labda
Natumia lolo hivyo la Georgina.
Georgina nani vipi?
Mi FB wananiita Georgina Love Nairat. Ndo wananiita FB kule. Popote kule ukienda una search tu pale Georgina Love Nairat utanipata.
Hilo la pili ni jina ambalo umelileta kimikakati au ni la wazazi pia?
Neno la pili nimejipangia mwenyewe tu.
Wewe mwenyewe. Sio kwamba limekuja kutoka kwa marafiki.
Hakuna.
Sawa. Tunaweza tukapata maana labda halisi.
Mimi nitokea tu kulipenda kwa sababu kuna movie fulani kuna bimdada aliyekuwa anaitwa Nairat na mimi nikatokea tu kulipenda hilo jina.
Ukaongeza love.
Nikaongeza.
Ukaongeza love. Sawa bana, wewe unakuwa ni mtu ambaye unapenda mapenzi sana au ipo vipi? Kiasi kwamba unajiwekea love nini mwanzo?
Amna, mimi sipendi mapenzi sana. Yaani siyafagilii kiufupi.
Au yafagilii. Kitu ambacho kipo kama trend sasa hivi ni kama makaka wa Marekani kule, wasanii wanakuwa wanatoka na madada wa camp. Labda iko upande wako iko vipi kwanza kimahusiano? Na upo hivyo au na mtu wako hapa hapa tu?
Amna. Mimi na mtu wangu hapa hapa.
Hapa hapa. Kwa nini labda umeamua kutoka na hapa tofauti labda na Wamarekani? Inasemekana kwamba watu wa Marekani sasa hivi ndio kama wanakuwa wanatoa maokoto kwenu nyinyi.
Amna, mimi siwataki tu vijana wa Marekani.
Kwa nini sasa?
Siwataki tu kiufupi.
Au watakaji wote kwa ujumla au na wakwako ambao pengine atakuwa ameshawahi kukuumiza moyo?
Amna, mimi sijawahi kutoka na mwanaume wa Marekani.
Haujawahi. Na haujawahi kufikiria kabisa na haito kujeka kutokea. Hapa hapa watu wakusikie kama ni kweli.
Haiwezi katokea.
Oh. Uhalisia kabisa mia mia unawahakikishia.
Nawahakikishia mbele ya kamera.
Hata walete pesa nini?
Yaani hata walete nini, sitaki vijana wa Marekani.
Sawa bana, vijana wa Marekani wanakuwa ni vijana wa aina gani?
Kwa sababu kwanza vijana wa Marekani, yani wanataka kujikuta ile. Unakuta mnapendana sana, mwisho anakuja kukusaliti. Tena anaanza kukomba vya mbese na mimi hivyo ndio sivitaki yani. Kiufupi sitaki.
Kaji kabisa. Kimahusiano labda wewe unakuaga upo mdada kama wa aina gani hivi ukiwaga kwenye mahusiano na mtu ambaye upo naye?
Yaani mimi kimahusiano mimi nakuwa mpole sana. Mpole tu.
Mnyenyekevu.
Mapema.
Unakuwa unasikiliza kitu ambacho mwanaume wako anakuwa anakuambia mara kwa mara.
Nasikiliza. Pia na sipingi kwa sababu mimi si nishampenda.
Unakuwa upingi.
Sipingi afu pia natimiza chochote kile ambacho atasema. Kwa sababu si mpenzi wangu mimi namtaka.
Ni vitu gani ambavyo labda kwa upande wako unavipendaga sana ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye anakuwa kama mwanaume wako?
Mimi napenda mwanaume wangu aniheshimu. Anisamini na anijali basi tu.
Na wanaume wa aina gani kabisa ambao ukiwatazamaga kimuonekano unatakiwa kupita nao? Tofauti labda na tabia ambazo labda unazitaja hapo kama heshima na vingine.
Mimi mwanaume kifupi tu, yani akionyesha tu kunijali na kunisamini, mimi natoka naye. Lakini sio wanaojifanya fanya mabisho mabisho, siwataki.
Wa pesa pesa nini?
Siwataki maana hizo pesa hizo zinatuingiza pabaya.
Uhalisia wa brand yako labda ni mdada wa aina gani, wa masherehe sherehe au ni mdada tu fulani hivi kabisa ambaye waga anachili kwao nini, anakuwa anatoka na mtu wake kimya kimya?
Mimi kwanza siendaji kwenye sherehe za usiku, yani sherehe zote zile siendaji. Kwa sababu gani? Wazazi wangu hawapendagi hicho kitu. Kwa mimi siendaji kwenye masherehe kiufupi.
Kwa wewe ni mtoto wa mama.
Mtoto wa mama.
Tuaminishe watu kwamba wewe ni mtoto wa mama.
Mimi ni mtoto wa mama, muda wote nipo nyumbani hapa. Ni mimi na simu tu na Nicole Georgina uko wapi? Nakwambia nipo nyumbani.
Mwanaume au mwanamke akikuku.
Yaani watu wote wakinicall nipo nyumbani. Siendaji kwenye masherehe.
Sasa hivi Georgina atakuwa kama na miaka mingapi hivi mpaka sasa?
Sio mpaka niweke public.
Kwa hairuhusiwi.
Hairuhusiwi, sio kila mtu ambaye anaweza akajua miaka yangu.
Kwa uwaga usherekee hizi birthday yangu.
Bado sijasherehekea birthday yangu.
Unasubiri mwaka gani? Ueneze mwaka mmoja.
Mimi birthday yangu ishapitaga kitambo, mwezi wa kwanza huko ishapitaga.
Tarehe ngapi labda?
31.
Tarehe 31. Sawa, Georgina labda anatokea kwenye familia gani kwanza? Ya watoto kama wangapi na yeye ni wangapi?
Mimi nimetokea kwenye familia ya watoto 5. Mimi ni wa 4.
Wanne. Kwa maana kwamba wanaume wangapi, wanawake wangapi?
Wanawake 4, mwanaume mmoja.
Wanaume mmoja. Ambaye ndo wa kwanza au wa pili, wa tatu?
Ndo wa mwisho, yani ndo wa nyuma yangu.
Mwisho kabisa. Kwa watu ambao wapo mbele yako ni madada madada. Mapiskali, familia ya mapiskali.
Mapema.
Wewe pia ni piskali au ipo vipi, labda kwa kuelewesha watu ambao wanatutazama? Maana nilikutambulisha kama piskali, wewe mwenyewe ilizungumze hivi.
Mimi sio piskali, mimi wa kawaida tu.
Kawaida. Kwa nini unajiona wa kawaida? Ni kama unajidharau hivi au
Mimi sijidharau. Mimi ni wa kawaida kwa sababu gani? Kila mtu anachukulia mtu kwa ukubwa wake. Mimi naweza nikajichukulia wa kawaida, lakini kuna mtu mwingine anachukulia wa nguvu.
utakuwa labda umeshaambiwa na wanaume wangapi kwamba wewe ni piskali?
Wengi tu.
Kama wangapi hivi takriban, kama 6, 10 au ngapi?
Siwezi nikawahesabu hapo.
Hawezi kuhesabu. Hawana idadi.
Hawana.
Yes, hapa ni Ga Power TV. Subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Chance Kivuruge. Leo ni siku fulani hivi kabisa ambayo ni ya kitofauti sana. Mimi nazungumza na mdada ambaye unamuona mbele ya screen ya kamera zetu. Anaitwa Georgina. Yes, nafikiri amejitambulisha hivyo kwa machache. Sasa hivi unajishughulisha na kitu gani kwanza?
Mimi cha kwanza nasoma, pia isitoshe napiga picha.
Unapiga picha. Unakuwa ni mdada ambaye anachukua kamera na kupiga watu picha au anakuwa anakaa mbele ya kamera kupigwa picha?
Mimi nakaa mbele ya kamera kupigwa picha.
Pigwa picha. Miongoni mwa vitu ambavyo labda unavifanyaga kama upigaji picha hivi au kupigwa picha, ni vipi ambavyo labda unavienjoy?
Vingi tu kwa sababu kwanza mimi nikiwa kule location nafurahia sana na madirector wangu wale wananifurahisha, pia nafanya kitu ambacho watu watakuja kukipenda.
Kwa maana kwamba ukiwaga na wale maphotographers wanakuwa ni watu ambao labda wanakuwa wapo simple au wanakuwa wanakupa maofa.
Wapo simple, afu tena wananielekeza ili kitu changu kiwe kikubwa.
Na ni picha gani ambayo labda utakuwa umeshawahi kuipiga kiasi kwamba mpaka leo unafanyaga ukiitazama unasema hapa niliwaga hapa? Ilikuwa ni style gani?
Picha zangu ni nyingi tu ambazo nishapiga hadi watu, yani hadi watu wa Arusha akanipigia simu, Georgina hapo umeua. Kuna picha yangu fulani hivi nilipiga na ule kijana South Africa kama namuogesha kichwani hivi.
Ukasema hapa ni penyewe.
Unyama.
Deals ambazo utakuwa umeshawahi kukutana nazo kutokana na kupiga kwako picha ni kama za aina gani hivi? Kama faida hivi ya kupiga picha.
Faida ni nyingi. Faida ni nyingi, sema tu ndio hivyo hapa kambini kwetu hatusapotiani kwa vipaji vyetu, lakini faida ni nyingi tukiangalia hivyo. Faida ni nyingi sana.
Tatu tu muhimu.
Kwanza inanitambulisha. Pia kuna vitu vidogo vidogo navipata kwenye kazi yangu. Na isitoshe, yani na isitoshe sijui niseme nini.
Hivyo vitu vidogo ambavyo labda unakuwa unavipata pata, vitu vidogo vidogo ni vipi?
So mpaka niviweke public brother.
Kwa hiyo ni vya siri.
Vya siri sana.
Sio pesa, sio nini.
Kwa hata nipate pesa ndio nije nikwambie Chance nimepata pesa. Hapana.
Au ni connection za watu ambao labda wa Marekani nini. Tulikataa Marekani lakini pengine wanaweza wakawa wanakutafutaga inbox huku, dada nakubali nini.
Nakuwa wananitafuta kwa kazi zangu, wananitafuta Georgina, kuna kazi nataka nikupashie ufanye, lakini mimi ndo nawazungusha zungusha kwa sababu sasa hivi nipo busy na shule, nafanya stage.
Utakuwa labda angalau umeshawahi kuandikiwa na mtu yoyote labda kutoka Marekani kwa kusema kwamba natamani labda mdate hivi
Nishawahi sana.
sana.
Afu tena wanakuja inbox kwangu sana tu.
Unapiga kibuti.
Nawapiga kibuti kwa sababu mimi na mtu wangu ambaye nampenda.
Sawa, anaitwa nani huyo?
So mpaka nimweke public.
Lakini ni msanii.
So msanii. So msanii.
Pengine ukasema sio msanii lakini anaweza akawa ni mchoraji. Unajua msanii, wasanii wanatofautiana.
Mimi mpenzi wangu sio msanii.
Au ni mpiga picha picha.
Sasa tampiga picha.
Hivi kuna changamoto gani labda kwenye kutoka na maphotographers?
Mimi sijui changamoto zote zile kwa sababu mimi sijuaji kutoka na photograph. Yaani mimi kifupi sijui changamoto.
Hujawahi labda angalau kufikiria kutoka naye ili ukiwa unaenda location angalau unapata picha za bure?
Amna, sijawahi. Vya bure vina madhara hivyo. Kwa mimi sijawahi.
Umeshaambiwa labda vya bure vina madhara?
Mimi najua vya bure vina madhara. Mimi najua.
Umeshawahi kushuhudia vinakutokea
Nishawahi kushuhudia. Sio mpaka vinitokee kwangu mimi, ila tu mimi najua vya bure vina madhara.
au viliwahi kumtokea rafiki yako? Ilikuwaje hiyo, labda kwenye kuielezea kwa machache?
Sio mpaka nivielezee, lakini mimi najua vya bure vina madhara na siwezi nikatoka na photograph kwa sababu niwe napata picha za bure, hapana.
Labda unatamaniki kutoka na mtu ambaye anakuwa anajishughulisha na kitu gani kwanza kama kazi?
Mwimba kwaya.
Mwimba kwaya. Ina maana mtu ambaye upo naye kimahusiano sasa hivi ni mwimba kwaya.
Amna, ila natamanigi.
Kwa huyu utamwacha ili uende kwa mwimba kwaya.
Hapana, siwezi nikamwacha kwa sababu nampenda.
Sasa inakuwaje wakati ndoto yako ni ya mwimba kwaya?
Ikitokea naenda naye, lakini kama haijatokea ndo hivyo.
Waimba kwaya mnapewa nafasi. Tuwatangazie.
Watangazie, mimi napendaga kutoka na mwimba kwaya.
Blaza ambaye upo hapa unasikia inabidi aanze kuimba. Unasali kanisa gani?
Mimi sijui kanisa yake.
Au anaga kanisa na.
Mimi kifupi sijui kanisa yake.
Lakini wewe una kanisa.
Mimi nina kanisa Methodist.
Kanisa gani? Methodist.
Unaimbaga, mwimbaji au?
Mimi simbagi.
Lakini kuna
Kipindi fulani hivi nilimbaga lakini hivi kanishinda shinda.
kaachana nayo.
Nikaachana.
Unaona kama uvielewi.
Sielewi.
Kanisani tunaenda mara ngapi kwa mwezi?
Naendaga kila Jumapili.
Kila Jumapili. Kwa maana kwamba ufanyagi dhambi sana. Dhambi sio kawaida.
Zambi zinatokea lakini naendaga kila Jumapili kwa sababu kwanza mimi nikisema eti nichelewe hapa, mamangu anaanzaga kufoka. Anaanzaga kufoka, kwa hiyo inabidi niende.
Hivyo naamini kwamba Mungu yupo.
Yupo.
Lakini pia kudanganya ni dhambi.
Najua kudanganya ni dhambi.
Au kuficha ni dhambi.
Najua.
Kwa nini unakuwa unatuficha sasa mpenzi wako ndugu yangu?
Mimi naweza nikaja nikasema eti sijui nimseme mpenzi wangu hapa, afu kuna mtu mwingine anampendaga huko, sijui anaweza akaja kuniibia.
Kwa nini labda asiwe mtu mwingine labda ambaye pengine anaweza akawa anatokaga na wewe ndo kwamba unaona labda usimweke wazi.
Hapana.
Asije akasikia kwamba yeye hayupo, upo wengi.
Hapana, wapo wengi, ni mmoja tu.
Ambaye ni nani sasa? Ni kama hana thamani kwako.
Yeah, nampenda.
Ah, uongo huo ni uongo.
Serious nampenda. Yaani kwanza popote alipo, ajue Georgina nampenda sana.
Anaitwa nani? Leta ya kwanza.
Leta kwanza. Mi nazoeaga tu kumuita Mister.
Mister. Kwa maana kwamba unaamini kwamba Mister ni wanaume wote wale wanaweza wakaitwa.
Na hapana. Mi nazoeaga tu kumuita Mister kwa sababu ndo nilivyozoeaga kumuita.
Message ya mwisho kumtumia ilikuwa inamaanisha?
Nakupenda sana mpenzi wangu na kutakia siku mwema.
Ilitumiwa lini?
Jana usiku.
Jana usiku. Kwa mpaka sasa hujachati naye.
Yupo kazini sasa.
Waga unapenda kuchati naye au unakuwa unapenda kumpigia simu?
Mara nyingi napendaga kumpigia, kuchati, vyote vyote napendaga.
Wewe kati ya kuchati labda na kupigiwa simu unapendaga vitu gani?
Vyote napendaga kwa sababu naweza nikampigia simu nakuta yupo na kazi, lakini kuchati ile namrahisishia kazi kule.
Sawa bana, hii hapa ni Ga Power TV, nakumbusha tena subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gaches Kivuruge. Leo nipo na Piskali lakini anajikataa mwenyewe. Kitu ambacho kipo mpaka sasa kwa upande wako ni natamani tu kufahamu labda ni marafiki wa aina gani labda pengine unapendaga kutoka nao, kuhang nao, na ni marafiki wa aina gani labda pengine mpaka sasa unao.
Mimi nina rafiki yangu, yani kinda kinda. Rafiki yangu anaitwa Jackie. Anaishi hapo. Yani nampenda sana na ananipenda. Yani undugu wangu kiufupi. Yani siri zake nazijua na zangu anazijua. Kwanza rafiki yangu mimi mwenyewe anaga hata mambo ya brand brand, hapana. Ni wa kawaida tu.
Kwa maana kwamba labda hata nikienda kwao saizi anipe siri zako nitamjua hata wewe mume wako, kama ni mume, kama ni mpenzi.
Rafiki yangu aweza akatoa siri zangu kiboya boya hivi. Aweza akatoa.
Au ndo unaanza kumkataza.
Sio ati mpaka namkataza. Yaani hata mimi nibaki hapa, uende kule niambie siri za Georgina, aweza akakwambia. Kwa sababu ni rafiki yangu, kwa sababu kwanza tunakuwa tunachambana, lakini hauwezi kukuta siku hata moja anatoa siri zangu nje. Hauwezi kukuta. Ni rafiki yangu nampenda sana.
Mtu ambaye upo naye kimahusiano ndo mtu ambaye atakuja kuoa.
Future husband. Mimi sijajua.
Kwa namna ambavyo labda unaona ukimtazama nini maongezi maongezi, mipango mengi, au ni mtu kama yupo serious?
Yupo serious lakini mimi kwa sasa hivi hapana.
Baada ya miaka mingapi?
Nimalize kwanza shule.
Hata ikifika mahali labda ma 40 nini kawaida akusubiri.
Hapana, kokote. Si nitakuwa nishazeeka lakini.
Lakini unatamaniki kuolewa kama na miaka mingapi?
22.
22. Sasa hivi una miaka mingapi? Kama 18 hivi au 19?
Hamna. Bado we unanikuza.
Ungali na 13. Pisi ya 13.
Hapana, sina miaka 13 mimi.
Ngapi?
Sio mpaka niweke public, lakini mimi natamani kuolewa na miaka 22.
Na kuzaa watoto kama wangapi?
Yaani napendaga nizae watoto 10 na wawili.
12. Kwa maana kwamba kwenye familia yenu hamkuwahi kuzaliwa wengi au ipo vipi? Au ndio umepania tu
Ndio napendaga kiufupi nizae watoto 10 mapema.
kuwa na darasa la watoto? Aha. Kwa maisha gani labda ambayo pengine unaweza ukawa nayo, labda unamiliki magari, magorofa,
Yaani hata niwe hamna, hata niwe maskini wa kutupa. Lakini napendaga tu nizae watoto 12. Ba.
kumchosha mwanao
Sio kumchosha. Unajua watoto mi naweza nikawa nazaa watoto wangu mkanidharau, lakini kesho yani kwa maisha ya baadaye watoto wangu wakaja wakanilea.
kukulea. Kwa unakuwaga na ndoto labda ukizaa watoto wengi wote wanaweza wakaja kukulea.
Kwenye familia sio wote, lakini kuna baadhi.
Urahisi labda watoto wa kike na wa kiume ni watu wa aina gani labda ambao pengine wanakuwaga na ule uchungu wa kumlea mama au baba kwenye kuwasaidia?
Wa kike sana sana.
Kike. Kwa wewe hapa ukiolewa basi unawaacha.
Kweli na hata lakini kule nakuwa nafikiria mama yangu kila saa, mama yangu.
Ai. Kwa nini usimfikirie baba?
Tani. Baba. Kwani ni mzazi wangu lakini hapana bana. Mi mama kipaumbele.
Aha. Hana haki ya kufikiriwa.
Ana haki lakini sio sana.
Ana percent kama ngapi hivi kwa mia?
Kwangu mimi Mimi zote naweka kwa mama.
Kwa mama. Kwa baba yupo, lakini kwa upande wako
Baba yupo.
anaishi hapa.
Anaishi hapa hapa hivi.
Sawa, neno lolote labda la kushare na watu ambao wanatutazama kwa muda huu.
Nawapenda sana, waendelee kusubscribe channel yetu. Bila shaka.
Endelee kukutazama kwenye mapicha picha. Usisahau
Suni tu kuna kitu nawaandalia mpya.
picha mpya. Wasapoti kwa lipi, labda kwa kuweka like, kwa kucomment au kwa kuweka maokoto, labda kuingiza location kama hivi.
Wa comment na wa like, basi tu hapo picha inaenda.
Kumbushe tena jina lako kwa Facebook.
Jina
Upo tu Facebook au Instagram, TikTok na pengine.
wote, yani TikTok kote kote nipo.
Lakini ni mpenzi sana wa mtandao gani?
Mimi anapenda TikTok.
TikTok. Ma WhatsApp sio sana. Upendagi mambo ya kuongeongea na watu ma Instagram.
Napendaga, lakini napendaga TikTok ile kuchukua challenge ya mtu naifanyia hivyo.
Tulisahau kuulizia kuhusiana na mtu ambaye alikushawishiki kuanza kupiga picha.
Mi yani nitokea kitambo nilikuwa napenda sana kupiga picha, sema nilikuwa nimekosa ile support. Sasa kuna siku moja nilionaga wale kina Santos wanapost, sijui mimi kuna mwanamke nataka ni yani kuna mwanamke namtafuta. Napenda nipige naye picha. Mimi nikaenda DM kwake nikamwambia hivi, mimi naweza. Akaniambia unaweza kweli? Naweza. Akaniambia tukutane saa 10. Tukakutana saa 10 tukaenda kupiga picha kule. Turakule nilikuwa kama nimevaa vya kina Nigeria, kuna kitu nakashika mikono hivi. Hiyo picha nikaipiga, ndio ilikuwa picha yangu ya kwanza mimi kupiga. Ni watu wengi kuna watu baadhi kabisa walipenda na kuna baadhi walichukia. Yaani kuna watu baadhi walikuwa wanasema hey, yani situlii, wa kusema situlii, wa kusema nishakuwa vingine vingine, lakini sikujali kwa sababu ni kitu ambacho mimi napenda. Nikaendelea. Yaani kuna kipindi kabisa mpaka mzee wangu aliziona zile picha akaanza kufoka, lakini nikamwambia mimi ni kitu ambacho napenda. Mpaka mzee mwenyewe aliamua tu akaniacha, akaniambia eti kikubwa usiache shule, uendelee tu.
Sasa hivi wanakuonaga wanapiga picha wanachukulia kawaida.
Kawaida.
Unawaoneshaga au kuna namna fulani unafichaga zile zingine baadhi nini?
Hamna, naonyesha kwa sababu kwanza mimi FB na yani wote hapa nyumbani kwetu nipo nao wa mi Facebook.
Sawa, nafikiri hatuna mengi ya kuzungumza. Hii hapa ni Ga Power TV, mimi naitwa Gachens Kivuruge. Mtu fulani hivi kabisa ambaye yupo mbele ya screen ya kamera zetu anaitwa Georgina. Georgina nani vile? Au nitakuwa nimesahau? Yes, ndio ipo hivyo. Inapatikana kwenye mitandao kama yote hivi ya kijamii. Mimi sina mengi ya kuzungumza. Bye bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.